Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye kesi iliyokuwa ikimkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, balozi wa Marekani nchini Tanzania Donald J. Wright amesema kuachiwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu ni nafasi nzuri kwa Tanzania kubadili ukurasa na kutazama maisha yajayo. Balozi ameendelea kusema sasa tufanye kazi kwa pamoja tukiwa na matarajio ya kufanya mambo makubwa katika fursa zilizopo, kutengeneze kesho yenye thamani, ustawi na uhuru wa watu wote. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye balozi wa Marekani nchini Tanzania Donald J. White amesema kuachiwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu ni nafasi nzuri kwa nchi ya Tanzania kubadili ukurasa na kutazama maisha yajayo. Na taarifa kutoka huko mkoani Shinyanga, Madirisha Kanyalu mwenye umri wa miaka 60 amejiua kwa kujitumbukiza katika kisima karibu na alipokuwa akiishi baada ya kumuua mtoto wake Meshaki Madirisha mwenye miezi 11 pamoja na mkewe Evodia Nyerere mwenye umri wa miaka 27 akimtuhumu mkewe kuchepuka na wanaume wengine. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Joseph Poa amesema tukio hili lilitokea Februari 2 mwaka 2022 katika kijiji cha Busalamba huko Shinyanga. Ni taarifa kutoka mkoani Shinyanga. Madirisha Kanyalu mwenye umri wa miaka 60 amejiua kwa kujitumbukiza katika kisima karibu na alipokuwa akiishi baada ya kumuua mtoto wake Meshaki Madirisha mwenye miezi 11 pamoja na mkewe Evodia Nyerere mwenye umri wa miaka 27 akimtuhumu mkewe kuchepuka na wanaume wengine. Na taarifa kutoka huko nchini Urusi, bunge limepitisha sheria inayoruhusu mamlaka kuwafunga hadi miaka 15 watu wanaoshtakiwa kwa kusambaza makusudi taarifa zisizo za ukweli kuhusu jeshi la nchi hiyo. Sheria hiyo pia inafanya wito wa vikwazo dhidi ya Urusi kuwa kosa la jinai. Aidha, Umoja wa Mataifa UN umesema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unaweza kusababisha wimbi la wakimbizi wapatao milioni 10 wanaokimbilia nchi za jirani. Taarifa kutoka nchini Urusi, bunge limepitisha sheria inayoruhusu mamlaka kuwafunga hadi miaka 15 watu wasioshtakiwa na kusambaza makusudi taarifa zisizo na ukweli kuhusu jeshi hilo. Hiyo sheria pia inafanya wito wa vikwazo dhidi ya Urusi kuwa kosa la jinai. Na tukibaki hapo hapo nchini Ukraine, ubalozi wa Tanzania uliopo Sweden kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania wa Moscow Urusi umekubaliana kuwaondoa wanafunzi wa Kitanzania waliopo chuo cha Sani kupitia mpaka wa Urusi. Zoezi la kuwaondoa wanafunzi hao nchini Ukraine mpaka kwenye mpaka wa Urusi na karibiwa na serikali ya Urusi watapokelewa na ubalozi wa Tanzania na taratibu za kuwarejesha nyumbani zikiendelea. Ni taarifa kutoka huko nchini Ukraine. Ubalozi wa Tanzania uliopo nchini Sweden kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania wa Moscow Urusi wamekubaliana kuwaondoa wanafunzi wa Kitanzania waliopo chuo cha Sami kupitia mpaka wa Urusi. Na tukibaki hapo hapo nchini Urusi, baada ya bunge kupitisha sheria inayoruhusu mamlaka kuwafunga hadi miaka 15 watu wanaoshtakiwa kwa kusambaza makusudi taarifa feki, mashirika mbalimbali yanayotangaza kusitisha kuripoti Urusi. BBC, CNN, Bloomberg, shirika la habari Canada CBC pamoja na Radio Canada zimesema zitaacha kurusha matangazo kwa muda ili kulinda wanahabari kutokana na sheria iliyotolewa. Aidha, mamlaka ya mawasiliano nchini Russia imesema inapiga marufuku Facebook ili kujibu kile kilichosema kuwa ni unywaji wa upatikanaji wa vyombo vya habari vya Urusi kwenye mitandao husika. Ni taarifa kutoka nchini Urusi baada ya bunge kupitisha sheria inayoruhusu mamlaka kuwafunga hadi miaka 15 watu wanaoshtakiwa kwa kusambaza makusudi taarifa feki. Mashirika mbalimbali yametangaza kusitisha kuripoti vita ya Urusi. Akibaki huko nchini Ukraine, wanajeshi wa Urusi wameukamata mji muhimu wa bahari ya Ukraine na kuzingira mwingine kama sehemu ya juhudi za kutenganisha nchi hiyo na bahari ya pwani. Jeshi la Urusi limesema limechukua udhibiti wa Kherson na maafisa wa Ukraine katika eneo hilo wamethibitisha kuwa wanajeshi wamechukua udhibiti wa makao makuu ya serikali ya mitaa katika mji huo wa bandari ya Bahari Nyeusi yenye wakazi 280,000. Kherson sasa ndio mji wa kwanza mkubwa kuanguka tangu kuanza uvamizi wa Urusi wiki moja iliyopita. Wakati huo huo, umeme na mawasiliano ya simu vimekatwa na makazi ya maduka yanakabiliwa na uhaba wa chakula na maji. Taarifa kutoka nchini Ukraine, wanajeshi wa Urusi wameukamata mji muhimu wa bandari ya Ukraine na kuzingira mwingine kama sehemu ya juhudi za kutenganisha mji huu na pwani ya mashariki.
Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, mamlaka ya afya nchini humo imesema takriban dozi milioni 1 za chanjo ya Pfizer na COVID-19 ziko katika hatari ya kuharibika ifikapo mwishoni mwa Machi kutokana na watu kutojitokeza haraka kupata chanjo hiyo. Afrika Kusini imerekodi idadi kubwa ya maambukizi ya vifo vya korona katika bara la Afrika. Hata hivyo, utoaji chanjo umepungua huku nchi ikiwa akiba ya kutosha ya dozi ya milioni 25. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Mamlaka ya Afrika ya Kusini imesema takriban dozi milioni 1 ya chanjo ya Pfizer na COVID-19 ziko katika hatari ya kuharibika ifikapo mwishoni mwa Machi kutokana na watu kutojitokeza haraka kupata chanjo ya COVID-19. Na bunge la Urusi limepitisha sheria inayoruhusu mamlaka kuwafunga hadi miaka 15 watu wanaoshtakiwa kwa kusambaza makusudi taarifa zisizo kweli kuhusu jeshi la nchini Urusi. Sheria hiyo pia inafanya wito wa vikwazo dhidi ya Urusi kwa kosa la jinai. Aidha, Umoja wa Mataifa UN umesema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unaweza kusababisha wimbi la wakimbizi wapatao milioni 10 wanaokimbia nchi yao. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Bunge limepitisha sheria inayoruhusu mamlaka kuwafunga hadi miaka 15 watu wanaoshtakiwa kwa kusambaza makusudi taarifa zisizo za kweli kuhusu jeshi la nchi hiyo. Pia sheria hiyo inafanya wito wa vikwazo dhidi ya Urusi kuwa kosa la jinai. Na katika michezo na burudani, katika ligi kuu ya nchini Uingereza, timu ya Chelsea ikiwa leo ugenini kwa Burnley katika ligi kuu ya nchini humo. Chelsea ikiwa inamilikiwa na Abramovich ambaye ni Mrusi huyo aliondolewa katika nchi ya Uingereza huku akiambiwa auze timu hiyo kwa mabilionea yeye ili aweze kuondoka katika nchi ya Uingereza kutokana na Urusi kuvamia Ukraine. Chelsea, timu inayoshiriki katika ligi ya mabingwa barani Ulaya na akiwa anashikilia kombe hilo na kombe la dunia la vilabu. Chelsea iko tayari kuuzwa kwa bilioni 2 ambapo ni pesa nyingi kutokana na janga la corona. Wazee hao wenye bilionea 4.5, utajiri mkubwa kabisa, wakidai wapunguziwe gharama hiyo ya bilioni dola bilioni 2.3. Chelsea leo wako uwanjani huko wakimkabili Burnley, wako ugenini kabisa wakitokea London huko moja kwa moja mpaka katika timu hiyo ya Burnley kwenda kucheza katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku moja kwa moja. We bonyeza neno hilo limeandikwa hapo chini subscribe, unakuwa moja kwa moja kwa kupata magazeti na habari za michezo kimataifa pamoja na burudani.